Sasa sisi kama kanisa tunao wajibu kwa taifa na tunao wajibu kufanikisha uchaguzi huu, na wajibu wetu wa kwanza ambao naomba kila mmoja wetu MTAG na Watanzania wote tuzingatie ni maombi. Ni maombi kwamba tuombee ili uchaguzi huu kama ambavyo tumevuka kwa amani huko nyuma, na huu nao tuvuke kwa amani. Na nyakati kama hizi za uchaguzi, maadui ndio wakati wao mwafaka wa kupenyeza mabaya yao dhidi ya taifa husika. Kwa hiyo uchaguzi unaweza kulijenga taifa au unaweza kulibomoa taifa. Lakini sisi watu wa Mungu tukiomba, taifa halitabomolewa bali litajengwa kupitia uchaguzi huu na kuimarika kupitia uchaguzi huu. Wito wangu mwingine ni kuhakikisha kwamba tunadumisha amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri amesema sisi ni nchi yenye tunu ya upendo, umoja na mshikamano. Amani na utulivu ndio tunu yetu, na tunajulikana kwa hiyo dunia nzima. Kwa niwaombe wa TAG wenzangu na Watanzania wenzangu, tusikubali kutumika kwa namna yoyote kuvuruga amani, na tusikubali kamwe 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 kushiriki kwenye jambo lolote linaloondoa amani, linaloondoa utulivu, linalovunja umoja wetu, upendano wetu na mshikamano wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiona mambo hayo tuyakemee, lakini tusishiriki kabisa, ili tuvuke jambo hili tukiwa bado na umoja na upendano